Leo tuko hapa kuzindua kampeni yetu ya Take a Bite Out of Life, ambayo ni kampeni imedhaminiwa na kinywaji chako pendwa cha Serengeti Premium Lite. Ni kwa nini tunazindua kampeni hii leo? Kwanza tunajua ya kwamba hakuna bia ambayo ni ya Kitanzania na ni ya light zaidi ya Serengeti Premium Lite. Kwa hiyo hii ni bia ya Kitanzania, lakini sio hilo tu. Hii ni bia ambayo inajali vipaji vya Mtanzania. Tunaamini kwamba Tanzania kuna vijana wetu wengi ambao wana vipaji vyao vingi na hawajapata nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo Serengeti inakuja kwa kijana wa Tanzania leo hii kumwambia kwamba kipaji ulichonacho usikae nacho nyumbani. Jitokeze na sisi tunajali vipaji vyako. Lakini take a bite out of life ni maana yake ni nini? Take a bite out of life maana yake ni kwamba kwenye maisha yako usiwe mtu wa kawaida, usiwe tu kawaida. Chukua ile bite kwenye maisha yako, fanya kitu cha ziada. Kila unachokifanya ukifanye kwa ziada. Kama wewe unaimba, basi imba kwa ziada. Kama wewe ni comedy, basi fanya sehemu yako ya kazi, usiwe kama mtu mwingine, fanya kuonyesha kwamba wewe kweli una kipaji. Kwa hiyo Take a Bite of Life inawapa vijana nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kipaji chao walichonacho. Na kwa nini leo hii tumeanza na hii DJ competition? Labda niwaambie ya kwamba hii kampeni haitajikita tu kwenye UDJ, hapana. Ila UDJ ndiyo tumeanza nayo. Na ni kwa nini tumeanza na UDJ? Tumeamini ya kwamba ni vijana wengi sana wanaanza kujifunza jinsi ya kuwa ma DJ. Vijana wengi sana huko mitaani wanachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo DJ competition ni sehemu ya kwanza hii kampeni, na hii ni phase moja tu ya miezi mitatu. Baada ya hapo tutaingia phase nyingine. Hii itakuwa ni sasa tunachukua wale vijana ambao wanaimba ile muziki ya Kibongo Flava, wana rap. Tutaenda nao hao. Lakini baada ya hapo tutaenda kwenye sehemu ya comedy, stand up comedy. Kuna vijana wengi ambao naona. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo itachukua vipaji tofauti vya kijana leo wa Kitanzania, sio tu DJ. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba vijana wajitokeze, wachukue fursa hii ili waweze kupata nafasi ya kuonyesha uthubutu wao, lakini sio hilo tu, wapate nafasi ya kuonyesha uwezo wao walionao. Na ni jinsi gani tunapata Mtanzania huyu ambaye ana kipaji? Utakachofanya wewe ni kazi rahisi tu. Kwanza, usiache kusikiliza matangazo kwenye redio, kwa sababu kampeni hii tumeizindua leo rasmi na itakuwa kwenye redio ikitangaza ni jinsi gani unaweza kushiriki. Lakini sio hicho tu, peji zetu za social media, Instagram Serengeti Premium Lite, tunaonyesha ni jinsi gani wewe unaweza kushiriki na kupata hii fursa ya kuonyesha kipaji chako cha UDJ. Ni rahisi tu. Matangazo haya yatakwambia nenda kwenye baa iliyopo karibu na wewe. Ukifika pale utakuta kuna usahili. Utapata kutengia katika ule usahili. Cha kufanya wewe ni kuwa tu na ID yako, lakini pia kuwa na playlist yako ya kuonyesha miziki yako ambayo utakao play. Kila Mtanzania atakayetokea kwenye hii audition atapata nafasi ya kuonyesha kipaji chake kupitia kampeni hii ya Take a Bite Out of Life. Lakini sio hicho tu, kitu kizuri kwenye hii kampeni ni kwamba namba moja, uwezo wa kupiga kura utafanyika kwenye baa. 60% ya kupiga kura itatoka kwa majaji, lakini 40% itatoka kwa watu ambao wapo kwenye baa. Hii inahakikisha kwamba kuna fairness katika kupiga kura, kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuweza kuona kipaji chako, lakini pia upigaji kura hautakuwa kwa majaji tu, hata wateja wetu tutawapa nafasi ya kutuambia DJ gani ni mzuri. Kwa hiyo 40% itakuwa kwa wateja, 60% itakuwa kwa majaji wetu. Hii kampeni itaanza katika district level, itaenda kwenye regional level na mwisho tutafika kwenye national level. Kila kanda ambazo tunazo kanda sisi 7 itatoa washindi watatu watatu ambao hawa wataenda kwenye grand finale. Kwa hiyo grand finale tutakuwa tuna washindi, tutakuwa tuna wanaochuana karibu 21. 21 hao watachuana, tutapata washindi watatu tu. Hao watatu watapata zawadi nono kutoka katika kampuni ya Serengeti Breweries kupitia udhamini wa bia hii pendwa ya Serengeti Premium Lite. Washindi hawa watatu, cha kwanza watapata DJ kit ya kisasa ambayo itawapa nafasi ya hao kuonyesha kipaji chao cha kuweza kuwa ma DJ.
Lakini sio hicho tu, tunajua kwamba Serengeti ni kampuni ya kimataifa, kwa watapata nafasi ya kuwa official DJs katika promotion zetu tofauti tofauti kupitia kampuni hii ya Serengeti Breweries. Kwa hiyo ningependa kuambia vijana wote wajitokeze kwa hali ya juu, wawe katika sehemu ya hii kampeni. Hii kampeni inawapa vijana wote wa Kitanzania waweze kuonyesha vipaji vyao, uthubutu wao, kwani tunaamini hii ni bia yenu pendwa na mmekuwa mkienjoy kwa miaka yote hii.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kampeni ya kusaka vipaji vya DJs kwa ushirikiano wa kampuni ya Serengeti Breweries Limited, lakini pia na kampuni ya JSP. Lengo kubwa ni kwanza kutoa fursa hii kwa vijana wetu ambao wako sehemu zote za nchi. Maana yake kampeni hii itafika hadi wilaya zote, mikoa yote, na wamegawanyika katika kanda sita, kanda saba I mean. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa sababu Serengeti Breweries wamejiandaa kutengeneza washiriki zaidi ya 5,000. Yaani kutakuwa na washiriki zaidi ya 5,000 ambao watakuwepo katika kampeni hii. Maana yake ni fursa kubwa sana, maana yake ni platform kwa vijana walioko sehemu zote za nchi kuonesha uwezo wao, kwa sababu tunasema chanzo cha msanii au kipaji cha mtu kuonekana ni kupewa nafasi, kupewa platform. Kwa hiyo Serengeti Breweries wametoa platform ya watu kuonesha uwezo wao, kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo nipende tu kuwaasa vijana wote ambao watafikiwa na kampeni hii, na bahati nzuri utaratibu ambao wanautumia, watakuwa na road show, watakuwa wanapita barabara zote wakitangaza fursa hii. Kwa hiyo yeyote atakayepata kusikia tangazo hili au kusikia kampeni hii, basi ajitokeze kushiriki, aoneshe kipaji chake. Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi, na DJ ni sanaa, na ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa tunaingilia katika kuwapa support wadau ambao wamejitokeza kushiriki kuanzisha kampeni hii. Na ni kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu kazi ya serikali ni kutambua vipaji, na katika kutambua vipaji ni serikali haiwezi kufanya peke yake, inashirikiana na wadau. Kwa hiyo tunawashukuru tena Serengeti Breweries kwa kuchukua jukumu hili la kuvumbua vipaji kwa niaba ya serikali, na tunaomba wadau wote ambao wanaweza wakatumia majukwaa kama haya kusaidia kuvumbua vipaji na kukuza ajira kwa vijana wetu, basi watumie fursa hizi.
Kwa majina mimi naitwa, wengi wananifahamu kwa jina la DJ Zero, au sio bwana? Jina langu halisi naitwa Lawrence Daniel. Kwanza niseme kilio cha ma DJ kimesikika. Mtaani kuna ma DJ wengi sana, hata mimi nasumbuliwa na baadhi ya ma DJ, bwana nisaidie, nitoe, nifanye nini. Naamini huu sasa ndo mtoko wa DJs wote ambao wako mtaani. Kama ulikuwa una ndoto ya kuwa kama Zero, kama ulikuwa una ndoto ya kuwa kama my brother pale John Dilinga Maclow, JD, kama ulikuwa na ndoto ya kuwa DJ mkubwa kama tulivyo sisi, nafikiri muda ndo huu, muda ndo huu, nafasi ndo hii. Kutoka Serengeti wametoa fursa kwa DJs. By the way, tusisahau kwamba DJ ni kazi kama kazi nyingine, kama unavyoniona mimi hapa mpaka leo naendesha maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo cha msingi ni kushukuru Serengeti Breweries kwa kuleta hichi kitu kwetu sisi ma DJ. Nimefurahi sana kiukweli. Kwa hiyo cha msingi tu, kama wewe DJ unaniangalia sasa hivi, uko nyumbani, uko sehemu yoyote, hakikisha unashiriki kwenye hii DJs competition. I'm telling you, itakusaidia. Itakusaidia. Kuwa serious kabisa. Njoo tuoneshe kile ambacho uko nacho, kwa sababu mimi nitakuwepo pale kama judge, nitakuwa na majaji wengine. Kwa hiyo karibu, njoo, usiogope, njoo, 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 njoo.